Kwenye haya maisha tunatofautiana, na utofauti wetu ndio huwa unaonyesha ladha katika hii dunia. Ukiwauliza watoto wengi wanataka kuwa kina nani baadaye maishani, wengi watakwambia kwamba baba zao au mama zao, au wakatumia neno wazazi kwa ujumla kukwambia kuwa wangependa kuwa madaktari, wanajeshi na fani nyingine kede kede. Lakini nadhani hili ndilo kosa kubwa ambalo wazazi wengi huwa tunalifanya. Tunawapangia watoto wetu kwamba wawe madaktari ili walipwe fedha nyingi, au wawe marubani, wawe wanajeshi, wanasheria na kazi nyingine ambazo kwa namna moja ama nyingine tumedhani ya kwamba zina maslahi mazuri. Lakini ukweli ni kwamba kila mtu ana zawadi ambayo Mungu amemweka ndani yake. Tunajikuta tunafanya kazi ya kuwalazimisha samaki kupanda kwenye miti. Hata mbwa vile vile tukiwalazimisha wapande kwenye miti, na wakishindwa kupanda miti tunawatusi kwamba ni wajinga na ni wapumbavu kwa sababu hawakufanya kama vile tulivyotarajia wafanye. Ukweli ni kwamba samaki ataendelea kuwa samaki. Ukitaka kuona uwezo na utaalamu wa samaki, basi umtembelee akiwa baharini au kwenye vyanzo mbalimbali vya maji. Ukitaka pia kupima umaarufu wa ndege au kiumbe yoyote, basi fanya kutembelea mazingira yake ambayo hayo tunajua kwamba akiwa kwenye mazingira hayo atafanya vizuri. Ukimtoa samaki ndani ya maji ukamleta nchi kavu, huhitaji ufunge na kuomba ili samaki afe. Atakufa moja kwa moja kwa sababu hakuumbiwa kuishi nchi kavu. Vile vile na sisi binadamu tumeumbwa hivyo. Kila mtu anakuja na zawadi ambayo Mungu amemwekea ndani yake. Wengine ni kuimba, wengine wanaweza kuchora vizuri, wengine wanaweza wakafanya vitu au wakavumbua vitu mbalimbali, wakawa wataalamu kwa kuja na vitu vipya kila siku vya kiteknolojia. Cha ajabu ni kwamba tunaishi kwenye dunia ambayo tunataka kuiga kila kitu. Ndio maana bwana mmoja aliwahi kusema watu wengi tumezaliwa tukiwa original, lakini tunakufa tukiwa kama kopi za watu wengine, kwa sababu hatukutafuta kujua sisi ni akina nani, tuna uwezo mkubwa kwenye maeneo gani. Uwezo wetu mkubwa au ujuzi mkubwa au uwezo wa kufanya vitu umejikita kwenye mazingira gani. Tukajikuta tunaiga na kuparamia vitu vya watu wengine ambavyo si hatuna ubora kiasi hicho. Mwisho wa siku tumekuwa tukishindwa kwenye maisha, na baada ya hapo kuwatupia lawama watu wengine kwamba walimu hawakutusaidia vizuri. Wakati mwingine tunawageukia wazazi. Leo ningependa kusema kwamba kila mmoja ana zawadi. Nitakupa mifano michache Ya waimbaji wa nyimbo za dini kama vile Sinach Joseph, Ada A. Tunawafahamu, dunia inawafahamu kwamba hawa watu ni waimbaji. Lakini cha kushangaza utagundua kwamba hawa watu pia kwa taaluma yao ni wahandisi, au kwa lugha ya Kiingereza tunawaita mainjinia. Cha ajabu, dunia haiwatambui kama mainjinia, lakini vile vipaji ambavyo Mungu ameweka ndani yao vimewatambulisha na kuwafanya wawe vile walivyo siku hizi za leo. Hivyo ni jukumu la kila mmoja wetu kuhakikisha kwamba anakaa chini, anatafakari na kujiuliza ni kitu gani ambacho anadhani yeye akipewa nafasi ya kukifanya anaweza akakifanya vizuri kuliko mtu yoyote. Na pia pindi anapofanya vitu kama hivyo, anaweza akavifanya kwa muda mrefu akivifurahia pasipo kujali nani anayemuona au kumlipa. Vile vitu mara nyingi tunavyovipenda sana kuvifanya pasipo kujali tunapata malipo au tunapata sifa gani, mara nyingi hivyo ndivyo vina uhusiano wa moja kwa moja na vipaji vyetu. Ni lahi yangu leo, ndugu msikilizaji, utafute ni kitu gani unachopenda sana kukifanya. Usilazimishe kuwa daktari wakati hata ukiona damu ya mtu unatamani kukimbia, au unatamani uwe mwanajeshi wakati ukiona hata damu ya kuku unashindwa kulala. Kile ambacho unakipenda kukifanya siku zote unakuwa ni bora katika kitu hicho, na dunia itakutambua kwamba wewe ni mtu wa namna hiyo, na ikakufanya kuwa wewe ni mtu maalum na mtu mkuu katika hii dunia. Asante kwa kunisikiliza. Na fani nyingine kede kede, lakini nadhani hili ndilo kosa kubwa ambalo wazazi wengi